Mnyama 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 Simba. Unanonaje mwanangu? Simba mwanangu, achana na utopolo hii.
Asa kesho namna game ujue.
Kesho tunaua mapema sana. Unavyozungumzia Simba unazungumzia kwa ukubwa. Ni timu fulani vikubwa sana. Simba ni kidude fulani kikubwa sana. Ukizungumzia kwenye swala zima la kimataifa, ni hatari. Ushindi kesho lazima.
Naenda kucheza na timu ngumu sana afu wako kwao ujue wale. Tiketi zimeshaisha huko unavyoambiwa.
Tiketi zimeisha lakini wale wachumba tu. Yaani tukutana nao sisi tunaua. Hivyo unajua Simba mnyama hatari.
Sasa pengine nini ambacho kinakupa wewe kiburi mpaka unatamba una nini?
Kitu ambacho kinanipa kiburi na kutamba Simba, kwanza ukiangalia Simba kwenye renki zile na ukija kulinganisha na ile timu bado ni watoto sana. Mashindano ni mashindano kweli, game ni game inakuwa ngumu, lakini all in all na hapa Simba ushindi ni wa kutosha. Simba lazima wachukue ubingwa.
Wewe unajua mpira.
Hivyo yani. Boli naijua vizuri.
Tuache sasa ushabiki, tuongee mpira kabisa. Eh bwana, kesho wewe mpira unauonaje? Yaani mechi yenyewe Simba na CS Constantine, mchezo unaonaje?
Mchezo utakuwa mzuri, mchezo utakuwa mgumu pia. All in all, lakini wale bado ni watoto wadogo kwa Simba. Simba tunakuwa tuko juu kwa kila kitu kwa wale pale, tunawazidi kila kitu. Kwa hiyo ushindi ni muhimu, lazima tuwapige. Lazima wafunge.
Mchezaji gani ambaye unamkubali afu ndo anayekupa kiburi?
Hatari pale kuna Charles Jini Aua, hatari sana yule mtoto. Sio mchezo, anabonda sana mpira, mpira anaujua sana. Na yule ndo waga kiungo wetu pale ambaye anaunganisha kila kitu pale, anatoa vipande vyote pale. Akipiga tu ni Ateba wapi? Kamba. Mapema sana.
Eh bwana, tuache yote leo bwana, ndugu yetu. Ujue sisi sote ni Tanzania.
Utopolo, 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 utopolo.
Watanzania ujue sisi sote tunajua. Leo ipo Algeria huko kama uko wewe ujue.
Yeah.
Ana mechi na MC Alger, Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Mchezo uliopita alipoteza nyumbani 2-2.
Yeah.
Leo yupo kule. Hem, tupe kidogo na wewe maoni yako kuhusu mchezo wa leo.
Yanga kama Yanga kweli ni timu nzuri na nini iko vizuri, lakini Yanga huwezi kulinganisha na MC Alger. MC Alger bado ni bora, wako juu na wakiwa kwao ni hatari sana. Kwa hiyo Yanga kule anakufa tu, hamna namna nyingine zaidi ya kufa.
Kwa hiyo mechi unaionaje?
Mechi itakuwa ngumu siku ya leo, itakuwa nzuri pia. Mchezo utakuwa mzuri, Yanga watakuwa wamejipanga vizuri na wale timu pia wamejipanga vizuri, lakini wale wanawapa nafasi kubwa zaidi kushinda kule.
Historia ya Yanga ugenini tunaijua, lakini tangu msimu uliopita hadi msimu huu ujue.
Ya historia ya Yanga iko vizuri, lakini iko vizuri sio vizuri kwa wale watoto wa Waarabu baba. Waarabu hatari ndugu yangu, unamjua Mwarabu ndugu yangu?
Afu leo hawana mashabiki wale.
Hawana mashabiki lakini ushindi kwao.
Sasa uone kama Yanga hiyo kwao hiyo ni faida kubwa sana.
Yaani Yanga kama Yanga siku kama ya leo kutoboa ni ngumu sana. Lazima afe tu. Kwa sababu bado wanajitafuta, kwa sababu kocha bado ni mpya pale kama unavyomuona. Kwa hiyo timu bado na mapungufu. Alafu mchezaji ambao walikuwa wanamtegemea, walikuwa wana wachezaji ambao mfano kama vile unamuona huyu mchezaji wa Uganda huyu Aucho ndo mchezaji ambao mara nyingi akiwa hayupo, amerudi lakini hawezi kuwa fit 100%, atakuwa bado anajitafuta.
Aucho. Amerudi Aucho.
Kwa hiyo wakati anajitafuta wanakufa tu Yanga, hakuna namna nyingine zaidi ya kufa. Kifo kwao yani hawana namna nyingine. Yanga kifo kiko pale pale, yani mtapigwa tu.
Lako la mwisho kama kwa mashabiki wa Simba na mpira kwa ujumla.
Bwana, mashabiki wa Simba wote, mashabiki wote wa Simba, tunaomba siku kama kesho avae jezi za kutosha, tuingie kama ni makumbini, kama popote pale, kama ni nyumbani, usicheze mbali. Kaa, tulia, ona game, utafurahi, ushindi uko pale pale. Simba nguvu moja.